Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba mapigano karibu na mji wa kimkakati mashariki mwa nchi hiyo yamekuwa magumu sana, kulingana na kitengo cha jeshi la Ukraine kilichotumwa tena kuulinda mji huo. Maofisa wa kikosi cha Ukraine walisema wametumwa katika mji wa Chasiv Yar, huku Urusi ikiendelea kufanya mashambulizi makubwa kwenye makazi hayo muhimu. Chasiv Yar iko magharibi mwa Bakhmut na imekuwa kitovu cha mashambulizi makali ya Urusi tangu mnamo mwezi Februari mwaka huu, baada ya Avdiivka iliyo karibu kuanguka kwenye mikono ya vikosi vya Moscow. Kupelekwa kwao huko kuna kuja huku Moscow ikisema kuwa imedungua zaidi ya ndege 100 za Ukraine zisizo na rubani katika baadhi ya maeneo ya Urusi na kuikalia Crimea usiku kucha, huku maofisa wakisema mtu mmoja aliuawa katika shambulio hilo. Maendeleo ya Urusi katika mji wa Donbas yamekuwa yakipiga hatua kwa kasi tangu mwanzoni mwa mwaka 2024, na vikosi vya Kiev visivyo na rasilimali vikijitahidi kushikilia mstari huo. Wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake mnamo Februari mwaka 2022, lengo lake lililotangazwa lilikuwa kuteka eneo lote la Donbas linaloundwa na Donetsk na Luhansk. Vikosi vya Moscow vinavyoonekana kulenga mashambulizi yao ya hivi karibuni dhidi ya Chasiv Yar, ambayo ilikuwa na watu wapatao 12,000 kabla ya vita. Tangu alfajiri ya Ijumaa, Urusi imefanya majaribio matatu ya kuwakaribia wanajeshi karibu na mji wa Chasiv Yar na Klishchiivka. Ofisa wa Ukraini alisema na kuongeza kuwa hali ndani ya karibu na mji ni ngumu sana. Adui daima anapanga mashambulizi makubwa ya mbele na pia anajaribu kupita kutoka kaskazini na kusini. Vikosi vya Urusi vilikuwa vinashambulia bila huruma eneo hilo, alisema ofisa huyo wa Ukraine. Vikwazo vya Ukraine katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita vimeifanya Marekani kulazimika kutathmini upya msimamo wake kuhusu matumizi ya silaha zilizotolewa dhidi ya ardhi ya Urusi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.